Mchezo wa leo tulikuwa tunajua kabisa Yanga tutakuja kushinda kwa sababu Yanga tulivyo kwa sasa hivi timu yetu imekuwa bora zaidi kila siku zinavyozidi kwenda toka haje huyu mwalimu Nabi, Yanga imezidi kuimarika kila siku. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tulikuja hapa tukiwa na matumaini makubwa kabisa kwamba leo lazima tuje tushinde hapa, na ilikuwa hivyo na lazima ingekuwa hivyo, na kweli tumeshinda. Yaani sisi Yanga tusipowekewa vikwazo waga tunashinda, hata tukiwekewa vikwazo sisi tunashinda. Leo tulikuwa na changamoto ya mashabiki kuingia uwanjani, upatikanaji wa tiketi. Watu wengi sana wajiangalia hii game walibaki nje kwa sababu ya shida iliyojitokeza. Ila hii sisi tunajua tu ni figisu figisu ambavyo zilikuwa zimewekwa, zilikuwa zimeandaliwa ili Yanga tusishinde game ya leo. Lakini kwa wale tuliobahatika kuingia ndani tumeweza kuisupport timu, tumeweza kushinda na kuingia fainali. Kwa hiyo salamu tunazituma Songea kwamba wasitukimbie, kwa sababu mimi nakwambia ukweli kwamba hakuna timu ambayo inaogopa kucheza na Yanga kama Simba.
Tukutane Kigoma. Naogopa.
Wale mikia wapite kesho. Kesho sisi tutashangilia mikia washinde ili tukutane nao Kigoma. Tunakwenda kuwafundisha mpira ni nini. Sisi tukikutana na Simba siku yoyote ile lazima wakae. Kwa sisi ndio utaratibu wetu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama salimini. Hiki kilichotokea leo ndio tulikuwa matarajio ya wanayanga. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja kufuatia timu yetu, na hapa tulikuwa njiani, tunasema tunapita tunaenda Kigoma kwenda kucheza finali, na tulikuwa tunategemea hayo. Na nilitamani sana kama ingekuwa baada ya mchezo huu tunaenda Kigoma tunamaliza kazi tunarudi mjini tunaendelea na shughuli zingine, lakini mipango ndo hii hapa. Tumepata ushindi leo, tunamsubiri yote atakayekuja, sisi tunaenda kumnyoosha. Tunaona hamna tatizo lolote, kwa sababu kikosi chetu mmekiona sasa hivi mabadiliko yalivyo kila siku. Timu yetu inazidi kubadilika, inaonyesha uwezo wa hali ya juu, wachezaji mmoja mmoja anajituma kwa hali ilivyo. Yote kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua huu mchezo unakuwa una plan nyingi. Mwalimu ndio maana baadaye alifanya mabadiliko baada ya kuona ile game plan ya kwanza inaanza kufeli. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tulipata goli mapema. Haya yalikuwa yanatokea ni makosa madogo madogo, tayari kwa tunahitaji kulinda ushindi ambao ulikuwa unaendelea tulikuwa nao. Na ndio maana unaona biashara kuna muda kama waliuchukua mchezo, lakini mwalimu akaona afanye mabadiliko na kuweza kuchukua timu yake ili endelee kupata ushindi, ushindi uwepo. Tunashukuru kubwa, tunashukuru hicho kilichotokea leo.
Nimepata ushindi, nimefurahi kwa sababu huwa tunatukanwa sana utopolo utopolo. Sasa utopolo leo haijaa utopolo. Na Tabora tumeshukuru Mungu, tumewapokea vizuri Yanga yetu na ushindi tumepata, alhamdulillah kwa kweli. Tumefurahi sana kwa siku ya leo. Mimi nadhani migogoro ingepungua kwa sababu tulianza vizuri, tumeenda vizuri, baadaye migogoro ndio yamesababisha mpaka sasa hivi tumeyumba yumba hivyo. Kwa hiyo nadhani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri zaidi. I love you Yanga.
Kwa mchezo wa leo nimefurahi sana kwa sababu nimetoka kijijini na kijiji cha Tura. Kwa hiyo wanatura wote mpaka saizi watakuwa wanafurahi sana na matarajio yetu yatakuwa ni mazuri sana, na Mungu tunamuomba aiendeleze Yanga isiwe tena utopolo. Yaani sijui nifanyeje kwa siku ya leo.
Mahaba juu ya Yanga, sio upendo.
Mahaba juu ya Yanga
Ujumbe wako kwa Yanga wote?
Kwa wanayanga wote nawapa hai hai. Ngoja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama kwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ingawa kikubwa kama ndugu yangu anavyosema, wale neno amenena alokula kala. Sasa ili mradi tunachohitaji sisi ni kuvuka fainali. Kwa fainali tumevuka, hapa fainali tutakutana na Azam. Hii ni nusu fainali. Nusu fainali ina maana yeye mwenyewe alikamia vile vile. Sawa, biashara kutaka kutoingia kwenye fainali. Mwenyewe alihitaji kuingia fainali. Kwa hiyo mimi nishukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nishukuru benchi la ufundi, vile vile nishukuru kocha wangu Nabi, sawa, kwa kuwezesha Dar es Salaam Africans kupata ushindi wa takribani goli 1-0 kuingia fainali na kukutana na Azam Federation, Azam wenyewe. Maana Simbishi ni wake pembezoni. Nakutana na Azam, mimi nakutana na Azam.
Kwamba ushindi wa leo kwamba tulitarajia kupata ushindi mwembamba, sivyo, ila tulitarajia kushinda. Kushinda, swala la kushinda hilo lilikuwa wazi. Tulikuwa kwamba sisi tulijua kwamba hii mechi tunashinda. Yaani hapa na maana mimi nilichokuwa nafikiria ni fainali. Na maana napanga ratiba ya fainali, nitaendaje, ninaenda kupambana na nani, lakini kila nikiangalia Kama atapita Simbrisi, Simbrisi nimecheza naye Mapinduzi.
Atakukimbia yule, anakukimbia.
Nimecheza naye kule Mapinduzi Zanzibar, Mapinduzi Cup, hajapiga shoot on target hata moja. Kakamata watu waliojipotelezea mwelekeo huko, wamepigwa lockdown huko kuhusu corona, anawafunga, anawavisha wao kote hapo, anasingizia Yanga ndio tunasikia joto. Wapi na wapi. Kwa hiyo mimi nasema yeye hanitishi. Hili kombe la Azam mimi naamini mimi ndiye naenda kulichukua, kwa sababu tena mimi naomba labda kama nitakuwa tofauti.
Twende.
Mimi naomba nikutane na huyo huyo Simbrisi, asinikimbie.
Ndio.
Nitampigia mpira kama nilivyompigia Zanzibar, kama nilivyobeba kombe la Mapinduzi na nikamtia stress, akarudi akaanzisha naye kombe lake sijui la sabuni. Sasa ninakwenda kumtia stress tena Kigoma, hapa akirudi ajue ataanzisha kombe gani.